Michezo ya Jumuiya ya Madola kwenye mbio za mita 100 kwa wanaume, Ferdinand Omanyala atakiongoza kikosi cha Kenya kitakachoshiriki katika makala ya saba ya mbio za kupokezana kijiti yatakayoandaliwa tarehe 10 na 11 mjini Guangzhou, Uchina. Shirikisho la riadha humo nchini litatumia kikosi cha wachezaji 21 kwenye mashindano hayo baada ya kukamilika kwa mashindano ya kitaifa iliyoandaliwa hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo.
Omanyala atakiongoza kikosi cha mbio za mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti ambacho pia kinawajumuisha Isaac Omurwa, Meshak Babu, Marco Tieno, Steven Onyango na Moses Wasike.
Race imekuwa poa, sio mbaya though sija achieve time yenye nilikuwa nataka, but race imekuwa poa.
Bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 800 Mary Moraa atashiriki mbio za wanawake za mita 400 kwa wachezaji wanne kupokezana kijiti pamoja na Masia Dogo, Esther Bangari, Mercy Chebet, Lanoline Owino, Vanis Kerubo, Gladys Mumbe na Helen Syombua.
Challenge ya kwanza venye niliingia kwa semifinali sikukimbia vizuri, lakini ingawa kulikuwa na mvua na baridi, nikaomba Mwenyezi Mungu finali anipe nguvu niweze kukimbia mzuri, na ukweli Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeweza kukimbia vizuri.
Boniface Mweresa atakiongoza kikosi kitakachoshiriki mbio za wanaume za mita 400 kwa wachezaji wanne kupokezana kijiti pamoja na Kelvin Kipkorir, Brian Tinega, Halan Kipyego, Kelvin Kiprotich, David Sayanaek na Wiseman Were. Timu ya Kenya itaripoti kambini wiki ijayo na kuanza mazoezi tayari kushiriki mashindano hayo ambayo wanariadha watatumia kufuzu kwa mashindano ya riadha duniani yatakayoandaliwa mwezi Septemba jijini Tokyo, Japan.